Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Faida zinazotokana na ufugaji wa nyuki, kwanza kwa wakulima wanaolima mazao ya kawaida, wale nyuki wanafanya shughuli za uchamshaji wa mimea kutoka mashambani. Nyuki wanaenda kuchamsha mimea, kuhamisha mbegu kutoka mmea mmoja kwenda mmea mwingine. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni asali. Unapata mazao ya nyuki ikiwemo asali, nta, gundi, chamvua na sumu ya nyuki. Vyote vinapatikana na vikipeleka sokoni ni pesa pia unauza. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo zinapatikana. Bado kuna nini, maziwa ya nyuki, sio ulishawahi kuyasikia maziwa ya nyuki?
Mm.
Kuna maziwa ya nyuki ambayo yanapatikana kwenye yale masega. Kuna namna ya kuyaandaa yale maziwa ya nyuki, nayo ni fedha pia inahusikana.
Sasa mbona kama kuna vitu vingi halafu tumezoea kuona asali tu, lakini kumbe nyuki anatoa vitu vingi sana. Kwa nini?
Kwanza kabisa siku za nyuma ilikuwa zao la nyuki ni zao ambalo lilizalaulika sana na watu.
Mm. Mhm.
Maana walikuwa wanajua zao moja tu ni asali peke yake. Kwa hiyo anapochuja asali yale makapi anatupa. Lakini siku hizi tumepewa elimu ya kutosha na tunazidi kutoa elimu kwa wale ambao bado ni wakulima wadogo wadogo, ili waweze kuongeza thamani za mazao ya nyuki, ikiwemo gundi ya nyuki. Maana kuna gundi ya nyuki ambayo kabisa watu walikuwa hawajui jinsi ya kuiandaa na kuihifadhi vizuri. Lakini pia kuna sumu ya nyuki kama nilivyosema, watu walikuwa hawajui kabisa wanaiandaje sumu ya nyuki. Na kuna maziwa ya nyuki, kuna propolis, nilikuwa sijaisema, chamvua, nayo pia ni zao mojawapo katika mazao yale. Kipindi kilichopita nilisema ukitoka kwenye zao la dhahabu, kinachofuata kwa bei ni asali, ni zao la nyuki, kwa sababu kuna vitu vingi vinapatikana kwenye mzinga mmoja ambavyo ukiuza unapata hela nzuri na unafanya kile unachotaka kufanya.
Mhm. Changamoto ni nini?
Changamoto hasa kwa wafugaji ni kukosa mizinga na wanyama wanaoshambulia mazao yao yale wanaoshambulia mizinga, lakini pia na elimu bado haijawafikia elimu wale wakulima vijijini. Hiyo ndio changamoto kubwa inayopatikana, lakini kwa soko la mazao ya nyuki lipo la kutosha. Hakuna anayesema bado na zao la asali nta ndani, na kama yupo basi atapiga simu baadaye, tutamuonyesha masoko yalipo.
Mhm. Na umesema kwamba changamoto pia hiyo ya elimu ipo. Na je, kwenye ufugaji huu wa nyuki kuna athari zozote zile ambazo zinaweza zikajitokeza hasa kwa mfugaji?
Kitu chenye faida hakikosi athari, kwa sababu ukiwa ni mfugaji unapeleka porini, haufugii nyuma ya nyumba.
Mhm.
Kwa hiyo kule porini ni maeneo ambayo yana wanyama, lakini watu wanaweza kupita kwa ajili ya kuiba asali. Lakini bado wapo wale waharibifu wa misitu wanaochoma mioto kichaa, nao pia ni mojawapo ya watu ambao kwetu ni shida. Wanachoma misitu, nyuki wanaungua, lakini hata mizinga kuungua pia inaweza ikatokea.
Mhm. Na mimi niulize swali moja la mwisho alafu nirudishe ukanda kwa Elisheba pamoja na Philbert. Najua wana maswali mengi, lakini pia msikilizaji unaweza ukashiriki pamoja na sisi kwa kuandika swali lako, maanake tuko na mtaalamu hapa sasa ambaye ni mzuri kabisa kwenye haya mambo ya swala zima la ufugaji wa nyuki. Mimi natamani kujua, kuna swali ambalo huwa ninajiuliza kwamba mtu anakwambia asali mbichi, asali iliyopikwa. Sasa huwa nashindwa kuelewa hapo kwamba nini anamaanisha. Alafu wakati huo anakuambia bora asali mbichi, kama imepikwa hii hapana, kama imechanganya hivi mimi nataka ambayo asali ambayo ni pure kabisa. Huwa wanamaanisha nini kwanza? Na ninyi kama watengenezaji na wafugaji pia, kwenye hii asali mbichi na asali iliyopikwa tofauti wake ni nini?
Wakati wa nyuma kabisa watu walikuwa bado hawajapewa mbinu bora ya uchujaji wa asali.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanatafuta njia mbadala za kutoa asali kwenye masega ili ichujike haraka. Kwa hiyo walikuwa wanaipitisha kwenye moto ili ilainike iweze kuchujika kwa wepesi. Ndio maana watu wakakariri kuna asali ya kuchemshwa na asali ambayo haijachemshwa. Lakini kwa kipindi hichi watu walio wengi wanajua Asali na kuichuja inavyopaswa, hasa wale ambao wana elimu ambao tayari tushawafikia na maafisa nyuki walishawapa elimu mbalimbali, kwa sababu kuna mradi wa uendelezaji ufugaji nyuki Tanzania BTC umeweza kuchukua watu mbalimbali kwenda kuwapa mafunzo. Kwa hiyo walishajua namna gani waweze kuchuja asali. Kwa asali mbichi ni ile ambayo haijachemshwa, yani kwa maana haijapitishwa kwenye joto linalozidi asilimia kiasi fulani. Kwa hiyo ile ndio inaitwa asali mbichi. Unaichuja kutoka kwenye masega, unakamua na mashine, unaweka kwenye vifungashio, unapeleka sokoni. Kwa hiyo ile ambayo imechemshwa inakuwaga na harufu. Kwa hiyo kuna namna ya kuitambua pia ili ujue kwa hii asali imechemshwa au haijachemshwa.